Kwanza tuanze na pongezi. Hongera kwa show ya ufunguzi.
Asante sana ndugu yangu Msabaha, mmeshukuru Mungu. Nimeua na kama kawaida yangu sijawahi kudevela devela kwenye mambo haya.
Show ya ufunguzi ya CAF Champions League.
Show ya ufunguzi ya CAF Champions League, mgeni rasmi yupo juu.
Na Fumau una perform.
Una perform, kila mtu anakaa anasikiliza. Kule watu Fuma, Fuma, Fuma. Tuache mambo mengi, tuondoke kwa leo. Vimesikika vilio wa Burundi wamelia sana. Wameteseka vita leo kibano alichobanwa. Wamebaki na mshangao hadi wanaulizana, mbona hii angano kama shoti ya umeme. Aziz Ki Clatous Chama na Pacome, golini hana huruma Dube mwana mfalme. Watu wamekula sita tuli wametulizana. Waue
Walikuwa wachache lakini Fumau.
Walikujaje wachache? Walikujaje kujaje mpaka wakawa wachache?
Wakafika wachache.
Walikuwa wachache.
Sasa wewe sio golikipa unadakadakaje?
Mashuti ya Pacome
Au inaruhusiwa tumrudishe uwanjani? Inawezekana mwandishi wewe unajua kwamba labda ukipigiwa mkuki alafu wewe sio kipa ukadaka, inaruhusiwa tumrudishe uwanjani kwa sababu wamekuwaje kuwaje wachache.
Imekuwaje kuwaje mpaka wakawa wachache? Bwana, hii Yanga wewe njoo utakavyo, njoo na kikosi chako strong. Yaani kodi unafunguliwa laini tu chwa chwa mdogo mdogo, watu wanakula goli nyingi, mama tutamfilisi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Kwenye hili awe makini.
Hii Yanga tupunguzie. Atupunguzie pesa.
Hii sio timu ya kukata uno.
We mechi mbili milioni 50 unajua? Unalijua hilo?
Hii timu sio ya kukata uno.
Na We, nani kakata uno kwani?
Sio ya uno.
Nani kakata uno?
Si kuna yule anajifanyaga ndo yeye yani
Kwani matokeo yao ngapi ngapi?
Uno, uno, uno.
Uno. Wamekula ngapi kwani?
Uno, uno.
Anakwambia mimi, nyinyi hapa.
Mimi uno.
We nini?
Akata uno sasa.
Watanzania wenzetu wametolewa huko Azam.
Watanzania wenzetu nani? Stokao unamjua yule? Wewe Stokao unamjua? Wewe unamjua Stokao atokea wapi Stokao? Wewe Mtanzania? Ah, Jibril Sila Mtanzania kutokea wapi Jibril Sila? Mimi simjui.
Lakini timu kutoka Tanzania ile.
Au wewe unamjua Fumao?
Timu kutoka Tanzania, unajua kila siku tunawaambia mnapoambiwa Yanga timu bora muwe mnaelewa.
Wewe bana hivi vilabu bana.
Hawa sijui wanafanya usajili na ukiwakuta kwenye usajili wanatisha hao.
Striker. Ujue Faisali tangu kaenda Azam hajawahi kuvuka hatua yoyote ya mashindano ya kimataifa. Anachojua yeye, wanangu, uno, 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 toto uno.
Kwa hiyo mnataka kusema ni Fei Miuno.
Yaani Fei ni miuno. Fei sehemu pekee inomfaa. FM Academia, Tukuyu Sound, Msondo Ngoma, au taarabu zile za kina Khadija Kopa.
Kasoro yangu ni nini?
Oh, ni nini? Faisali ndo bana mfaa sasa.
Ata mambo yake haya.
Yaani uno.
Kama maneno mkuki.
Aombe msamaha arudi tu.
Kama maneno mkuki.
Lile jimbo maneno yange kwa mkuki yake ni ua.
Kama maneno mkuki.
Ndende akiamua. Feitoto Sasa tukwambie shughuli bado.
Hatari hiyo.
Yaani hicho ulichokiona kwenye mashindano ya kimataifa wewe ndo unauponza. Na ile nyimbo ya mtoto kaupo,
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Eh bwana, hii Yanga utapigwa pande zote, utapigwa kushoto, utapigwa kulia. Mimi nasemaje? Yanga zinapigwa pasi milioni 200. Fundi Chama Clatous, Yanga kwetu ni magoli. Nimeambiwa nisiseme nisitoe siri zake. Ni Dube mwana mfalme kufunga ndo jadi yake. Mpaka wewe mwananchi sijasikia kelele. Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Walete
Mtoto